Zangu, kama haya yote yanayofanyika tangia uhuru mpaka leo, tumeendelea kuwa wamoja, tumeendelea kuwa Tanzania moja, tunaishi kama kaka na dada. Tumuogope sana mtu anayekuja kutugawa, tumuogope sana. Leo hapa ingekuwa tunataka ukabila, tungekutana na Wagogo labda kidogo na ndugu zetu wa Singida, lakini Msukuma yuko hapa, si ndio? Na mimi Mluguru niko hapa, si ndio? Mchaga yuko hapa, si ndio? Daktari nimemkuta Mchaga kule anahutubia, si ndio? Hiyo ndio Tanzania aliyotuachia hayati baba wa taifa. Sasa yoyote yule anayekuja anayetaka kutugawa kwa maneno yake yaliyoshindwa pa kusemea, tuachane naye. Lakini dunia hii viongozi wa dini watanisaidia. Wakati Mwenyezi Mungu anaanza kuumba ulimwengu, alimuumba nani? Alimuumba nani? Alipokaa alimuona mwanaye Adamu yuko peke yake, hana amani, hajachangamka, mnyonge, akamletea nani? Adamu na Hawa oye! Sasa kama Mwenyezi Mungu aliumba watu wawili, mwanamke na mwanaume, iweje mtu mwingine aje waone wanaume ni bora zaidi kuliko sisi wanawake? Kama tulikuwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu azidi kumpumzisha mahala pema peponi. Leo ni ajabu gani Tanzania kuwa na Dr. Samia kama mama wa taifa hili?